Waligani mtazamaji wa Mino Bongo, karibu once again na kushukuru sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wetu. Asante sana kwa ambao umetufollow, lakini vile vile nakushukuru sana wewe ambao umesubscribe YouTube channel yetu. Tukuombe uendelee kuwa pamoja nasi, usituache hivi hivi na sisi hatukuachi hivi hivi, tunahakikisha tunakusogezea exclusive mbalimbali. Leo niko na mwanadada anaitwa Doreen Cutie. Nadhani kwa baadhi yenu mtakuwa followers wake kwenye Instagram. Natamani kuzungumza naye kutokana na baadhi ya content ambazo amekuwa akipost na stories mbalimbali ambazo huwa anaziweka kwenye ukurasa wake. Doreen, vipi?
Fresh mambo.
Poa, uko poa?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Usalama upo?
Upo kabisa.
Umependeza sana.
Asante, kawaida yangu.
Kawaida yako.
Kila siku napendeza.
Okay. Watu wengi wanaamini kwamba una masponsa ndio maana unapendeza namna hii.
Kuwa na masponsa. Lazima uamini hivyo, acha uamini hivyo. Ni kawaida kwanza kwa mtoto wa kike, sawa? Kama
Ni kawaida kwa mtoto wa kike kuwa na masponsa.
ni kawaida ndio, mimi sioni cha ajabu.
Ndio.
Ni kawaida, huwezi mtu tu lazima niseme ukweli, sawa?
Yes.
Si unajua tena mitandao yetu hii ilivyo.
Yes.
Ni kawaida. Hicho ni kitu cha kawaida, mimi kwangu sio ajabu.
Okay.
Ndio.
Wanaokushangaa kwani wewe unawashangaa pia?
Wanaonishangaa wanishangae, maana mimi naangalia mafanikio yangu.
Sawa.
Siangalii mafanikio wao, watanishangaa, mimi yani nazidi kufanikiwa, wanazidi kunishangaa. Kwa hiyo hivyo tu.
Okay.
Kwa hiyo mimi wanaonishangaa, wanaonitukana ni sawa. Kwa sababu usiweke kitu kichwani maana kitakupa stress. Wewe fanya mambo yako.
Sawa sawa. Doreen ni kitoto cha mwaka gani?
2006.
2006.
Ndio.
Kweli?
Kweli sure.
20 sasa hivi.
2006, mimi 19.
19. Uko chuo au?
Hapana, nimesha form 4.
Okay.
Yes.
Ukabaki nyumbani.
Yes.
Nini kilikupelekea kutoendelea na shule ukaishia form 4?
Kutokana na marks zangu. Kwa hiyo ndo nikaishia form 4 hivyo.
Kwa hiyo akili yako ni ndogo.
Akili yangu ilipoishia ndo hapo hapo nikaanza mambo mengine hivyo hivyo.
Okay.
Sasa nitafanyaje? Yeah.
How do you feel maisha yako sasa hivi unayaonaje?
Maisha yangu. Maisha yangu ni very simple. So sina maisha mazuri, sina maisha mabaya, sawa? Nipo katikati, nachopata nakuwa, nisipopata basi.
Okay.
Yes.
Unamshukuru sana Mungu kwa kukuumba mwanamke.
Ndio, namshukuru, bora sija mwanaume.
Kwa nini?
Ni mwanamke, nikwambie kitu. Kwanza mwanamke ana vipaumbele mingi kwa sasa. Ana vipaumbele, yani wanawake sasa hivi ndio wanaoangaliwa, sawa? Ni rahisi sana kujishughulisha kuliko na mwanaume.
Sawa.
Mwanaume ni ngumu, lakini kwa mwanamke ni rahisi. Unajua kwa sababu gani nakwambia hicho?
Ndio.
Ujue mwanamke ana upeo, anaweza akafanya kitu fulani au aanzishe kitu fulani kwenye mitandao yake, sawa?
Sawa.
Na aka grow pia, akawa anaitwa na watu mbalimbali hivyo, akafanya matangazo mbalimbali, ni kawaida, tofauti na mwanaume.
Ndio, ndio.
Yeah, mwanamke yani akiwa maskini, akiwa na maisha magumu namshangaa. Maana kayataka mwenyewe.
Mwanamke akiwa maskini, akiwa na maisha magumu unamshangaa.
Inamshangaa ndio kayataka mwenyewe.
Kivipi?
Wewe kwa nini usijishughulishe?
Kwa shughuli gani?
Wewe jishughulishe, shughuli zipo nyingi, wewe jishughulishe.
Hivi Doreen, watu wakipitia Instagram yako wanakuchukulia kama binti fulani hivi ambaye labda kama hujatulia hivi.
Yeah, ndio. Hamna mtu ambaye ananichukulia kwamba huyu katulia au kwanza mi kila mtu ananiombea mabaya. Watu wananitukana sana, yani natukana natukana tena, sijui unaelewa. Ya watu kwamba wanavyosema kwamba si unajua tafsiri watu wanavyotafsiri. Wewe siku yako moja tu sijui hivyo hivyo, mimi it's okay kwa sababu naangalia maisha yangu, sawa? Huko mbele nataka kuwa na maisha yangu, nataka kuwa na vitu vyangu mwenyewe nini na maendeleo yangu, sawa? Kwa hiyo kutukana ni kawaida.
Okay.
Wakina Pipitida wakina nini, mbona wanatukanwa? Pipitida si ana gari, si ana nyumba huyo hapo.
Ndio.
Haya, wanamtukana sasa hivi yuko wapi? Wameisha kutoa macho tu, kawaida.
Okay. Wewe hadi sasa unaishi wapi?
Naishi Korogwe.
Umepangiwa na mubaba au
Nimepanga mwenyewe.
umepanga wenyewe?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Watu ni vigumu kukuamini wanapokuona wanasema huyo.
Huwa sasa hao mibaba, sawa, izara zao kama wanatoa ni wao wenyewe wametoa.
Sawa.
Wametoa wenyewe, si tunatumia.
Ndio.
Wewe utatupa. Hela zinatupwa kakangu.
Hapana.
Unatumia fresh tu.
Sawa sawa.
Unadaiwa kodi unalipa. Unataka kijola ama unanunua.
Sawa sawa.
Unataka viatu unanunua. Ndio hivyo.
Hivi kwa haraka haraka Doreen, unaweza kunitajia faida tatu za kuwa na sponsor?
Wako za kuwa na sponsor. Sponsor.
Sponsor ukiishi naye tu kwa akili, yani unatoboa, sawa? Ukiwa na sponsor la maana, wewe ishi naye tu kwa, hata kama umpendi, usionyeshe kwamba ajue kwamba umpendi, sawa? Wewe ishi naye tu kwa akili. Kwanza utafaidika vitu vingi.
Okay, kama?
Utafaidika Umeona? Utafaidika vitu vingi. Unaweza ukawa una nyumba, unaweza ukawa una gari, hivyo ni kawaida, lakini tu kuwa makini.
Okay. Sasa makini unatakiwa uwe wapi, kwa engo gani?
Uwe makini kwa sababu watu sasa hivi wameathirika.
Sawa.
Watu sasa hivi wameathirika, so kwa unajidai una sponsor, kumbe mtu ana magonjwa yake anakupa tu wewe. Hivyo vitu mwisho wa siku unaona havina thamani kwako.
Okay. Kati ya vijana na wababa sasa hivi wewe chaguo lako sana ni kina nani?
Kati ya vijana na wababa. Naweza nikawa na kijana lakini nikawa na sponsor hivyo hivyo.
Kweli?
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni vigumu kuwa na mmoja kati ya wawili, lazima uwe na wote wawili.
Sasa ndo unakuta sasa mwa umempenda kijana utafanyaje? Ewe, ndo hivyo sasa unampenda. Lakini kama libaba huko li sponsor fresh tu, lakini unajua unampenda ni nani?
Ni okay.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kijana ndo unakuwa unampenda kama kijana mwenzio, lakini mbaba unakuwa kwa ajili ya maslahi au?
Ana maslahi yangu. Kwanza baba unakuta ana mke wake huko ana watoto wake, haja kunipa ma pressure mimi atajua mwenyewe. Mimi kwake nataka hela tu.
Okay.
Labda kitu kingine.
Okay. Hivi umewahi kufikiria ndoa kwenye akili yako?
Ndoa mi bado. Mi kuolewa bado.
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 Kwa nini?
Hapana, mimi sitaki kuolewa sasa hivi. Nataka nije kuwa na maisha yangu na vitu vyangu, yani hivyo tu. Ndio nije niolewe huko baadaye. Masuala kumtegemea mwanaume sasa hivi hapana. Sawa, alafu mimi mdogo kwanza.
Okay.
Mimi kuolewa sasa hivi siwezi.
Huwezi.
Siwezi nikaolewa sasa hivi mimi, yani siwezi. Mimi kwa akili yangu hii, siwezi mimi nikaolewa.
Ndio. Okay. Kwa maisha yako wewe, kuna aina ya wanaume ambao huwezi kudate nao?
Wapo ndio.
Kama?
Mie mwanaume sio kwamba hana pesa ndo nisimpende. Hapana, naweza nikampenda hivyo. Mwanaume, maana wasichana sasa hivi wanataka mwanaume ana pesa. Mimi naangalia moyo.
Okay. Kwa hiyo unaweza kudate hata na mwanaume maskini kabisa.
Ndio, hata kama hana hela naweza nikadate naye. Hamna shida.
Okay.
Mimi sioni cha ajabu. Mimi siwezi kuchagua mwanaume unaangalia upendo kakaangu, sawa? Sio kisa tajiri leo upo naye kesho umeachika, hapana, uwe na mtu wako mmoja ambaye unampenda.
Okay.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo unaweza kuwa na mwanaume hata kama ni maskini, lakini unaweza kuwa.
Ndio naweza kuwa naye, kwa nini nisiwe naye? Labda tu yeye mwenyewe ndo aje ila tu akiwa anazingua zingua yani hapana, hatuwezi tukawa wote. Ana mambo mengi? Hapana.
Okay.
Hapana, bora tu nibaki zangu.
Unatumia simu gani kwa sasa?
iPhone
iPhone gani?
13 Pro Max.
13 Pro Max.
Yeah.
Hujapata kununulia 17?
Be?
Hujapata kununulia 17?
Wakununulia 17. Ajitolea nunulie. Aje nunulie iPhone 17 nitatumia.
Okay. Doreen, kwa siku kwa kawaida unatumia shilingi ngapi?
Mimi kwa siku. Kwa siku yani kwa nikiwa nyumbani, kwa mazingira nyumbani au uwezo nimetoka, inategemea na siku, sawa? Kuna siku ambazo natoka naenda kuenjoy, naweka akiba yangu ambayo naenda kutoka, au matumizi tu ya nyumbani tu, nipo tu nyumbani naangalia TV kawaida.
Okay. Ukiwa tuseme yale pale ambapo ndo umetoka unaenda kutumia pesa nyingi, huwa unatumia shilingi ngapi?
Sehemu ambayo nimetoka kabisa mimi naenda kutumia sehemu hela nyingi. Labda tu kuanzia labda tuseme labda laki sijui na nini. Maana sasa ukiboti sehemu ambazo unaenda wapi, sijui Mikocheni, sijui wapi, uko nauli 7,000 8,000, sawa? Kurudi tuseme 14,000. Hela nyingine labda naenda beach, nitaingilia labda 20,000 sijui shilingi ngapi, 100,000 haishi kwangu.
Doreen, ni kweli kwamba wakati mwingine mnaendaga baa huna hela, lakini unaenda tu na nauli ukiwa na target kwamba nikifika mle lazima kuna mtu nitamtega?
Hapana, lazima niwe na hela yangu. Niende tu baa hivi nitoe tu macho nisubiri mwanaume aje aninunulie bia. Hapana. Mimi lazima niwe na hela yangu. Kama naenda club, mimi sikosi, yani kwa unavyoniona, mimi siwezi nikakosa hela kununulia bia mbili nikaendelea.
Sasa hela unatoa wapi?
Hela natoa wapi? Hela zangu mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa sinajituma. Mimi si mtoto wa kike najituma.
Hivi naonaga video zako mara nyingi ukiposti, watu wengi hudai kwamba wewe unatega wanaume. Ni kweli kwamba wewe unatega wanaume?
Kwamba anatega wanaume. Sawa, wategeke. Wategeke, si wanani.
Ila huwa unaposti target yako ni kuwatega.
Mi target yangu kwanza, mi napenda niwe maarufu, sawa? Napenda nijulikane, napenda yani kwa mfano nikiposti ile clip moja ile kisha unajua najulikana kuwa na watu wengi.
Kwa hiyo wewe unaposti ukiwa nusu uchi ili upate umaarufu.
Umaarufu ni muhimu kakaangu, umaarufu ni muhimu.
Ndio.
Sawa, yani mimi kuwa umaarufu napenda, yani ni umuhimu.
Alafu mitandao kama ile sana ni migumu kuwa maarufu.
Okay.
Yani ukiwa maarufu wewe ni shida. Yani mitandao ile kwanza, yani kwanza ukisikia hiyo ni mtandao wa mabosi. Sawa? Ule mtandao ni watu ambao wenye hela. Mtu hata akiku-DM, wasoa shenzi washenzi tu kama wa TikTok takataka. Mtu akiku-DM ni mtu wa maana.
Ndio Instagram eh?
Yeah, Instagram kuna mtandao mwingine, wewe niambie mwenyewe kuna mtandao mwingine? Wewe TikTok wewe mtu akucheki huko, hata 5,000 vocha.
Kumbe TikTok mnachekiwa na vijana hata 5,000 tu.
Washenzi tu hao.
Ila Instagram watu wazito.
We Instagram ndo kwenyewe watu wazito kakangu, sikwambii wewe.
Kweli. Tukifungua DM yako hapo utashika vichwa.
Wewe mwenyewe utashangaa hii hadi huyu.
Kweli eh?
Utashangaa hadi huyu, udada basi.
Vijana wa TikTok?
TikTok wa shamba, afu hamnaga tu maana. Yaani TikTok ni ushamba sasa, sawa? Kule utatendi hivyo lakini ni ushamba. Instagram ndo mtandao.
Hivi Doreen, kwa kawaida kwa siku unaweza kuhongwa vocha ya shilingi ngapi na wanaume mbalimbali?
Kwa siku.
Yani zile vocha tu.
Vocha. Mimi kwa siku kuingia 200,000, 300,000 ni kawaida tu, mtu kanipa kapenda. 300,000, 400,000. Watu wa nje sawa wananitumia, lakini kwa hapa ni ngumu, kwa Tanzania hii ni ngumu. Lakini watu wa nje wananitumia.
Sasa unakuonga hizo hela, hizo 200,000, 300,000 wanakuonga kwa siku kwa kipi hasa? Kwa makubaliano gani?
Sasa unakuta mtu una mtu unachati naye tu hivyo basi naye anajaa online, si unajua? Mimi nitakuja huko Tanzania hivyo tuonane naye, kwa hiyo unamchatisha tunamchatisha, mwisho wa siku hivyo.
Okay.
Naomba kiasi fulani yeye anatuma tu. Ukishamaliza hapo unampotezea.
Sawa. Na huwa unamshukuru Mungu sana kwa alivyokuumba, si ndio?
Namshukuru ndio, kwani simshukuru?
Kwa nini huwa unamshukuru sana?
Lazima nimshukuru kwanza. Wanawake wachache kama mimi, yani ni wachache sana.
Sana.
Sijui unaelewa? Wachache sana. Wengine hizi rangi wanatafuta kwa, yani sijui nikwambiaje, mtu unakuta yani waeleweki mweupe wapi mweusi wapi, sawa.
Ndio.
Mimi ni natural.
Sawa sawa.
Sina mambo mengi.
Nimeona hadi kucha mweupe kabisa.
Kucha zangu si umeona na natural. Sijichubui wala nini. Ndio watu wanachonipendea hicho. Watu wapendi mambo mengi.
Nini unahisi nini ambacho kinawavutia sana watu kwenye mwili wako?
Kitu ambacho kinavutia watu. Kwa langu tu ndio inayovutia.
Ndio. Ndio ambacho
Si ndo wanavyosemaga hivyo. Si makalio yako tu ndio yanayotuvutia, ndo wanavyosemaga.
Ndio maana huwa unalowesha kidogo kanga.
Alafu mimi siogopagi mtu, sijali wala nini. Sawa? Hivyo.
Huoni kama unamkosea Mungu?
Namkosea Mungu, amekosea watu wangapi mimi kani?
Sio unawatamanisha watu.
Kama nawatamanisha sawa, wewe. Kwa sasa hizo hao wanaume hizo hela mtumie wenyewe na sisi tutakula nini?
Sasa hivi umejenga?
Nimejenga nyumba?
Umejenga?
Hapana, sijajenga lakini na mpango nitajenga.
Umenunua uwanja?
Inshallah. Hapana.
Sasa pesa unayopata sasa hivi unapeleka wapi?
Naziwekeza na malengo yangu. Ya, na malengo yangu hivyo. Siku mkishangaa na nyumba msishangae.
Okay.
Japo tu inauka. Kila kitu taratibu.
Okay. Sawa. Kwa siku huwa unaoga mara ngapi?
Kwa siku mara mbili.
Unaoga mara mbili kwa siku.
Naoga asubuhi na jioni imeisha hiyo.
Basi. Okay. Na nguo unaweza kubadili mara ngapi?
Nguo kama natoka au nipo nyumbani?
Uko nyumbani.
Kama nipo nyumbani, huo muda wa kubadili nguo nipo ndani sina. Mimi navaa zangu tu kanga, mtandio, whatever, nashinda hivyo hivyo.
Mpaka jioni.
Asubuhi mpaka jioni. Sasa nibadilishe nguo naenda wapi?
Okay. Una mpenzi hapa Dar es Salaam?
Ndio naye.
Unampenda? Unampenda?
Sana, yani sana. Ha?
Kijana au mzee?
Kijana.
Anajua kama unadanga?
Sasa. Kudanga. Sasa sio kwamba nadanga, ni kawaida. Sasa watu si unakuta wanakutafuta wenyewe.
Kwa hiyo jamaa anajua kama unatafuta.
Ndio anajua. Sasa kwa nini asijue? Mchumba wangu watu fulani anamsumbua, lazima ajue. Anajua mimi hamna kitu ambacho namficha.
Ukiwa unaomba hela anaona.
Hapana, sio kila kitu bwana wako ajue, boyfriend wako ajue, hapana, sio kila kitu.
Okay. Huwa unamnunulia na yeye zawadi?
Kwani simnunulie? Si pesa zangu namnunulia.
Na yeye huwa anakununulia?
Ndio ananunulia, kile anachotaka ananunulia.
Ana hela?
Ndio anazo.
Wewe una hela?
Ndio nazo, kwa nini sijiamini?
Hivi kwenye mahusiano pia unaangalia sana nini? Unaangalia hela, unaangalia nguvu za kiume?
Sasa mimi huwa siangaliagi nguvu za kiume wala hela. Sawa. Mimi naangaliaga upendo tu. Mimi upendo, mwanaume hata kama hana nguvu za kiume, sawa? Sawa ndio unakuta umempenda, sasa utafanyaje?
Ana nguvu za kiume imempenda, utabidi hivyo hivyo. Mimi siangalia nguvu za kiume.
Okay. Anayekumezea mate sasa hivi labda anatamani kukutongoza, amekupenda labda kupitia video hii, au huwa anakupenda lakini huwa anashindwa kukueleza. Una kipi cha kumwambia?
Nampenda pia na yeye nampenda yeye. Sana nionaga? Na mimi nampenda. Mbona watu wengi tu? Watu wengi sana, yani hata nikipita huko yani mpaka naona zeshen saa nyingine. Watu wengine wanalopoka tu. Yule dada sijui nini. Unanyamazia tu kimya, unaendelea na shughuli zako.
Okay. Njia rahisi ya kukupata ni ipi?
Njia rahisi vipi?
Ya kukupata tu, mtu yote akihitaji kukupata, njia rahisi ni ipi?
Njia rahisi inategemea nilivyoongea naye huyo mtu.
Sawa.
Mimi ndo nimeongea naye.
Kama hajawahi kukuona, yani hamjawahi kuzungumza hata mara moja, lakini ndo amekuona kwa mara ya kwanza na anatamani kukupata.
Hawezi akanipata. Hawezi. Hapana, hawezi.
Okay. Una date na star au ni kijana wa kawaida?
Star.
Ni star.
Kawaida, kawaida.
Ni star kawaida.
So sana kawaida tu.
Okay.
Sure.
Unachokifanya kwenye mitandao anakipenda au huwa anakukemea wakati mwingine?
Hanikemei, ananipenda pia yeye mwenyewe anapenda kwamba yani nije kuwa mtu kubwa baadaye, sawa. Mimi target yangu mimi ni fashion. Sawa, mimi napenda sana fashion, napenda sana urembo. Ndio ni kitu ninachokipenda. Hata kama nipo nilivyokuwa shule vile, hicho ndio kitu ambacho nakipenda, sawa.
Okay.
Kwa hiyo natamani hivyo uje kuwa kama kina Hamisa, kina nani, ndio ndoto yangu mimi hapa.
Sawa. Wengine wanasema kwamba wewe una tabia zile za kilayama, yani kama kimalaya fulani hivi, yani hata kuongea kwako, kutazama kwako kwenye mitandao, mimi nasomaga comment za posti zako. Wengine wanasema we sema tu unauza shilingi ngapi?
Sasa mwanaume akishavutiwa na kitu fulani lazima aongee.
Sawa.
Mtu anakuta tu ana comment, mimi nasisomaga mpaka saa nyingine mimi sisomi kabisa, naachana nazo, na post naachana nazo.
Ndio. Sawa sawa.
Umeona? Ni kawaida. Watu kama hao unachukulia, watajua wenyewe kwanza ananilisha mimi, hanifanyi chochote.
Sawa sawa. Okay, una kipi cha kumwambia Mtanzania ambaye anakutazama kupitia hii interview?
Mtanzania ambaye ananitazama, kwanza asiige maisha yangu mimi, sawa?
Sawa.
Yaani atafute maisha yake yeye, asiniige mimi na hata kuja kuwa kama mimi.
Sawa sawa.
Sawa? Kwa hiyo asige kwamba ndio ni kitu anafanya hichi, anataka kuwa mtu fulani acha na mimi niige, atapotea.
Sawa.
Sawa? Ana target yake, kama target yake ni kuuza matunda auze.
Sawa.
Sawa? Kama target yake ni kukatika kubinuka kama ninavyoambiwa mimi afanye, whatever, ni kitu ambacho amekichagulia yeye.
Sawa sawa.
Sawa, lakini hawezi kuwa kama mimi.
Sawa sawa. Kati ya wewe na Pipitida nani anakata sana?
Wewe, wale fundi sasa mimi nacheza. Mimi nacheza. Mimi yani mimi na mimi. Mimi nikishafika yangu tu vile nguo nacheza cheza tu nazunguka zunguka, hamna kitu ambacho nafanya. Wewe unaona kuna kitu nafanya mule? Hamna, na video zangu zinaenda kweli milioni 14 kawaida mimi viewers. Kitu kinaenda.
Kwa hiyo unasema Pipitida kiboko.
Yule kiboko sawa, lakini video yake ambayo ameposti imeangaliwa na watu wengi. Nionyeshe hapa. Ambayo ameposti imeenda na watu wengi. Nionyeshe.
Okay. Kwa hiyo wewe video zako zinapata engagement kubwa zaidi.
Sana, yani video yangu mimi nikiposti inaenda. Sawa, sijaamua tu. Lakini nikiposti video yangu inaenda kweli.
Okay.
Mimi ni tofauti na hao. Wao wanawake wenyewe wananishangaa. Huyu dada vipi kaja juzi tu mwa tufunika.
Sawa sawa Dori, mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante.